KASACO TV, we make it happen.
Ebane, mambo vipi tena mtazamaji wa KASACO TV? Mimi naitwa Mame Nchuma Alex Ali 26 namba kutokea KASACO TV. Ebane, wanakuambia tupo site, sio uongo mzee wangu, hiyo inakuwa ni halali na tumewakilisha site yetu. Ebane, leo niko katika mtiti wa mshikaji fulani huko Frank sio pamoja na Follow Bugatti wameamua kutuwakilisha mzee wangu, wameamua Januari hii isiishi bila kufanya chochote. Ngoja kwanza tuwasikilize washikaji zetu bwana. Ni aje mwanangu?
Fresh kaka.
Wa ulimwengu.
Ndo mimi.
Mishe aje?
Tunamshukuru Mungu kaka, tumeona jua ya leo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Au si? Harakati ziko vipi?
Ah, ziko poa, tunapambana kaka. Yeah.
Bana, unajua hichi ni kitu cha surprise sana kukuona umeimba na Follow. Surprise kubwa sana hii.
Yeah, ni surprise kwa sijai kuimba naye na nilitaka tufanye kazi kwa ni kazi kubwa. Yeah, tulikutana wakubwa sote na tumefanya kazi kubwa. Yeah.
Hii track ni ya nani?
Ni ya kwangu.
Ya kwako.
Mimi ndo nimemshirikisha.
Ukaamua kumshirikisha Follow.
Yeah.
Ugumu ulitokea wapi baada ya kumshirikisha?
Ugumu hapakuwa ugumu kwa ni mwanangu, tunaelewana, hatuna baya. Kwa hiyo tunaishi tuko poa kabisa, kwa hiyo sikuona ugumu wote ule. Yeah.
Kuna ile namna sasa harakati ya kutoa idea ya nyimbo. Nani pengine alitoa?
Idea tulituone. Follow alikuwa na idea, kuna idea ambayo tulikuwa tunaanza nayo sema tukaipiga chini. Kuna idea ambayo Young Fisi ameleta ndio ambayo tunaimba hapa.
Young Fisi.
Young Fisi ndio alitoa idea.
Ina maana kuna namna Young Fisi ameshiriki hapa.
Young Fisi ameshiriki. Yeah, yeye ndio mwenye idea yake hapa.
Sawa.
Yeah.
Wewe binafsi yako baada ya kuambiwa bana hii nyimbo ya Young Fisi bana hii track yake kuna namna tumeelewa hivi tudondoke nayo, wewe ulijisikiaje?
Ah, nimesikia iko poa kabisa maana tulivyoanza kunani kuiandaa imekaa au kuwa kuna baya maana kila kitu kwa kinani kinaenda kwa wepesi sana.
Inakuwa
Yeah, kwa jinsi nimeelewa idea yake.
bana hii idea ni ya kwako, hii idea ya collaboration ni ya kwako, idea ya nyimbo sio ya kwako.
Idea ya collaboration ni ya kwangu.
Wewe
Idea ya nyimbo ni ya Young Fisi. Yeah.
Sawa. Ni kama familia pia.
Familia brother, familia sana.
Kuna namna pengine ukuhisi kama unaweza ukachekwa baada ya Young Fisi kutoa idea.
Brother, msanii ukiwa unaogopa kitu eti msanii mwenzangu akanipa idea, huwezi ukaweza. Kwa sababu hakuna msanii ambao ashauri wake.
Unaweza
Kila msanii tukienda studio brother, ndio utaona kumbe msanii fulani waga anasaidia hivi.
anasaidia.
Kwa hiyo mimi naweza nikamkuta Follow hapo studio ambaye hapana hapo jimba vizuri imba hivi. Kwa hiyo ni kawaida ya wasanii. Msanii asikwambie eti nimeandaa track yangu mwenyewe hakuna eti mtu ameingiza, hapana.
Sawa. Wakina nani waliyakanyaga? Maana naona kabisa kuna namna watu wamejibezi kwenye kuyakanyaga. Wakina nani wameenda upande huo sana?
Ah, sijataja jina la mtu. Yeah, hakuna ambaye ameakanyaga lakini ni wameakanyaga. Ambaye atajihisi ndo ameakanyaga. Yeah.
Ila nasikia kuna majina uliyagusia huko.
Kuna brother Obio. Ya Obio niliamua ni mchane kwenye nyimbo kwa simuelewagi yani.
Umuelewagi.
Simuelewagi.
Kwa nini?
Kwa jinsi anavyoimbaga anishawishi yani. Sauti kama chura, si unajua tena anakera. Yeah.
Lakini kuna namna niwewe kukutana na washikaji fulani hivi wakaniambia bana, unajua ambaye aelewekagi sana ni Wiz Gang. Sasa wewe kwa nini unaenda upande wa Obio?
Sema nini? Kila mtu na kwake ambao anamuona kwa ubaya. Sasa kuna ambao ananiambia eti mimi naeleweka, wapo ambao wanasema sieleweki. Kwa hiyo mtu hapendi na wote. Yeah.
Bana, hii hapa ni short fupi ambayo tumeipata kutoka kwa Frank. Ngoja kwanza tumsikilize Follow Bugatti Kapulumba Tete. Ni aje?
Na safi blaza.
Bana, hivi jina la Bubu bado lipo?
Kama kawaida bro.
Kama kawaida.
Bubu kama kawaida kabisa.
Bubu lipo yani.
Yaani mpaka sasa hivi linaishi.
Hadi kiama.
Mpaka kiama bro.
Sawa. Bana, kuna namna nimesikia msanii wako ambaye umemlea kama mwanao, kama tuseme tena kama rafiki. Pia hii idea ya hii nyimbo yeye ndo ameweka mkono hapo. Umejisikiaje binafsi yako?
Bro, mimi kozi hata kazi zangu fulani wanaweka mikono wasanii wangu. Bro, kama jinsi Fresh alivyoongea brother, unaweza kuanza intro mpaka ukafunga wimbo pasipo mawazo ya mtu. Hapana, wewe sio msanii brother. Lazima usaidiwe tu ndio kazi inakaa. Yeah.
Bana, baada ya kuletewa taarifa na Fenxo bana tufanye track moja ambayo itakwenda kuiti, wewe ulijisikiaje na binafsi ulimshauri nini?
Ya, mimi niliona unyama bro, kwa sababu so ukikutana kuna vichwa viwili bro ambavyo vinaweza kufanya kazi ni wakubwa na kazi ikaenda. Kwa nini piga hesabu Frank sio kufanya naye kazi haiwezi kabaki kwa sababu ni mkubwa pia. Kwa hiyo tukifanya naye kubwa, sio wasanii wakubwa, tukifanya kazi kubwa bro itaenda. Ndio maana mwa hii halali. Kuna mwingine anaweza kaja bro nikamzingua. Lakini kwake ni vigumu kwa sababu ya kwanza mshikaji, cha pili wewe ana jina, tukifanya naye tunapushiana sehemu.
Kweli.
Yeah.
Yaani hapa tukisema tuibie, aidha wewe utuambie chochote hapa. Hivi kati ya nyimbo, kati ya hii nyimbo kati ya wewe na Frank ni ya nani?
Hii ni ngoma ya Frank sio? Kanishirikisha mimi.
Kakushirikisha.
Yeah.
Lakini kuna namna ni kwamba ameplay sana Young Fisi kwa idea.
Yes, unajua kuna kusema taba tuimbe nini? Tuimbe I love you. Tuimbe wameyakanyaga.
Tuimbe twaendana.
Yeah.
Kwa hiyo yote ametoa neno tuimbe kitu fulani. Sisi ndo tukaandaa maneno yetu. Kwa hiyo katoa tu tuimbe kuhusu kitu fulani, sisi ndo tukaimbia kile kitu. Ya, sio kwamba ngoma imekuwa yake, no, katoa idea.
Kuna track hii na track ile ambayo ulifanya na Nyago. Ipi ambayo itakuwa kidogo inaiti?
Bro, ile na Nyago ni hivyo, mimi na imani itaiti bro.
Hii hapa.
Itaiti kwa sababu hii ni kubwa.
Yeah.
Nimeimba jinsi ninavyoimbaga blaza.
Hii ni kubwa kuliko ile.
Ya, ile ni kubwa kuliko ile bro.
Eh.
Bro, hii hapa ni kubwa kuliko ile. Ya, mimi nina imani.
Eh.
Si, zote nimeimba. Kwa mimi ndo najua kitu gani nilichoimba na kitu gani tulichokiimba. Kwa mimi ndo
Kitu gani kikubwa unakielewa?
bro, kwanza hulala leo nyota imeng'aa na usando umenikata blaza. Sikiliza kwanza blaza.
Bwana, kuna issue fulani naisikiaga kwamba nani Follow so mara nyingi sana kuimba nyimbo za kipekee yake. Inakuwa ni kwa nini?
Ah, bro, mimi wakiongea hivyo sina upingamizi sana, sina kipingamizi sana kwa sababu msanii asiongeleka wewe sio msanii. Bro, lazima kwanza uwe na skendo ndio ujikute uko msanii. Kwa hiyo mimi kila skendo ikikuja mbele zangu bro, nasikiaga tu ni utamu kwa sababu unyama kama mimi nautakaga sana.
Unaupenda.
Mimi napendaga sana unyama kama huo. Wao waongee mimi nasikia raha tu. Yeah.
Hivi tutapata tena fursa ya kukuona wewe na Nyago?
Ah, ndoto hiyo bro.
Ndoto tena.
Hiyo ni ndoto brother. Mtaniona tu mimi na Kabadi, na Mfisi, Frankson na wasanii wengine. Lakini mimi naye ndo hapana.
Nadhani pia tuliwahi kukutana mimi na wewe kwenye media ya Hari Media. Ulio kusema mwanangu hii issue kutokea kama nani amefanya nani yule rapa wako.
Ndio. Oh mama.
Oh mama kama alifanya naye bana, hiyo ni binafsi yake, lakini mimi ndoto hii.
Ni vigumu karosa. Ndio bro, najua mimi ndo maana nimesema kwa ile kazi na hii bora hii kwa sababu ile kwanza imeenda kinyume na akili zangu. Yaani kama ni kishawishi kimefanyika, yani nimefanya bila mimi kutaka. Kwa hiyo ndo maana ile haiwezi kuwa kubwa kushinda. Maana nimefanya nimeridhia nafanya. Sasa nilikuwa sijafanya kwa sababu ni mambo yameingia kitofauti. Yaani nimeambiwa vitu visivyo ndo maana nimefanya. Ya ndo maana
Lakini kuna namna, kuna michano ambayo imepita ya mshikaji ya kumchana.
ya lazima nimepita, ndo maana mimi ya kwangu na mimi nimepita kwa sababu nimemchana na yeye kanichana. Kwa hiyo bro, hii hapa imenifanya nimuongelee ni mchana kwa sababu shobo zake ndo waga zinaweza zikamponza, ndo maana ni mchana bro. Sasa kamchana kisenge bro, ni walali bro.
Kwa hiyo unataka kuniambia Nyago na shobo.
Ana shobo brother, ana shobo. Ana shobo.
Sawa, hebu tuzungumzie yeye ndo ana shobo kwako, sio wewe.
Bro, mimi nilikuwa na shobo na Nyago brother. Ni vigumu, yeye ndo ana shobo.
Ni vigumu.
Yeye ndo ana shobo.
Bwana, labda kauli ya kumalizia kwa watazamaji.
Mimi nasema tu nawapenda, wafanye tu suni kusikiliza kitu kama hichi hapa kwenye channel ya French. Mr. Walimwengu nadhani wanamfahamu sana tu.
Ya sana.
Kwa hiyo suni tu wameyakanyaga itapanda online. Ndio tupo location kama hivi.
Kuna washikaji wamejichanganya.
Ah, mashikaji yani wasanii hapa nyumbani wamejichanganya. Na wa nje pia wamejichanganya.
Wamejichanganya.
Yeah.
Bana wewe na nani na nani mshikaji fulani hivi anajiita anatoka kwenye timu ya Genge Stars Music. Sijui umempata.
Kuna wasanii wengi pale.
Kuna rapa pale.
Ah, ule Vilipani kama Vilipani. Nishamdaka huyo.
Nelopani.
Nelopani.
Anaitwa Vilipani.
Nelopani si bro nikosha sawa.
Kwa hivi kuna mawasiliano fulani uko naye?
Ya, jamaa tu aliombaga kazi cause nikaona kazi yake aliileta lakini kama haijaeleweka.
Haijaeleweka.
Kwa sasa hivi kwanza tunaiweka chini, mbona tu akijiandaa vizuri ndo aje tufanye. Kwa amekuja vibaya, tunaongea naye kawaida kwa sababu ni msanii mwenzangu. Yeah.
Bana Franksio, Semua Franksio. Mapokezi ya nyimbo unayonaje?
Mapokezi yatakuwa ni makubwa kwa mashabiki wetu hawajawahi kutuboa na hawajawahi kutufelisha. So tukiachia lazima watapokea kwa ukubwa zaidi.
Alafu kuna hii Januari mzee wangu. Kwa nini uimalizie Januari?
Yaani ndo kawaida. Nilianza maana huu mwezi hapa hivi. Hakuna ambaye ameachia kazi, nani sijaachia kazi mwezi. Kwa hiyo nimeona acha nifungue na au nifunge nao. Kwa hiyo naona mashabiki zangu walikuwa washanimisi sana. Nikaona acha niwape surprise hii hapa. Yeah.
Kweli ni surprise kwa sababu ni mara chache sana mshikaji wetu afanye kitu ambacho kiko public. Mara nyingi nilikuwa naona status zake anaimba tu epembwe epembwe. Sasa nikaja, huyu mchekaji anaimba vitu gani? Kwa hiyo kumbe ndo nyimbo.
Hiyo kazi bro. Kwa mimi na promote kitu kabla hakijafika siku bro, nakutana na promote.
Unakuwa promote ya.
Kwa hiyo tunakuwa na mpango wa location kwa tunasikilizia mashabiki wanakipokeaje.
Sawa.
Ile ni TikTok bro, challenge zimepanda kwa sababu kuona cause tuna mpango wa kushoot ndio challenge zimepanda sema hapa kitu kinakuwa kikubwa hiki.
Zimepanda ya.
Bro, kitu nakiangalia kwa mbali bro nakisema hiki kitakuwa kikubwa.
Sawa.
Yeah.
Bana, ngoja kwa tuwaache kwanza washikaji zetu afu tuwaache kivingine sana. Tuko somewhere sehemu fulani hivi location, maeneo ambayo hayajulikani. Tuko na wana huku, niko na Franksio huku, niko na Follow Bugatti, Kapulu Matete. Bana, usahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata notification zote za KASACO TV. Niseme asante sana kwako wewe.
KASACO TV, we make it happen.